Swala ambalo limetokea Mbosso na mimi sitaki kuzungumzia kitu gani, lakini mimi nilimwambia tu nani Mbosso umekuwa. Kaambia poa poa.
Na kwa nini ulimwambia hivyo Mbosso?
Yaani mtu kama umeona sehemu sahihi ni kwa sababu chokochoko zote zime wewe unajua tusitoke nje ya mada la Voice of Captain.
Si kidogo basi legend ndio
Hiyo tutazungumza kwa sababu tutazungumzia hivyo vitu tutatoka nje ya mada.
itatoa taswira mpya.
Lakini mimi nishamwambia umekuwa na amekuwa. Sitaki kuendelea kuzungumza chochote.
Sawa, neno moja wakati
Hamna busara. Kwa sababu busara, kiongozi kama kiongozi anataka kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvisema public, kuna vitu anatakiwa kuvisema. It means wewe ukisema hilo swala, mfano mimi nisema maana kashatoka msanii wangu ambaye msanii wangu Chipsake kwa hataki wewe mimi niimbe naye. It means kwanza anatengeneza migogoro mingine kati ya huyo mtu nilomtaja na mtu mwingine ninayemtaja. Kwa hiyo mgogoro hauishii kwa kwangu mimi na wewe tena, naongeza mgogoro mwingine kwa mtu mwingine ambacho si kitu sahihi. Kwa sababu kama sasa hivi mfano ndio huyo anasikia kwamba alikuwa hataki kufanya kazi na huyo mtu. Ndio maana huyo mtu na huyo mtu wataongea tena.
Yale wanachukiana.
Why? Kwa maana wewe pia umetengeneza beef ambayo kama mfano Baba Levo katengeneza beef na wewe pia umetengeneza beef. Kwa hiyo wewe na yule ni the same. Kwa sababu wewe umetengeneza lako na yeye katengeneza lake.
So Mbosso amekuwa ategemee mengine makubwa zaidi ya katika ukubwa.
Mbosso amekuwa, yaani kwa sababu kukua kwanza ni kukua, yaani kukua ni kitu ambacho Mbosso ambayo siko mimi Mbosso kwangu sana sana nyumbani. Mpaka Fela anamchukua sio anampeleka wapi, yuko sana pale. Kwa hiyo mpaka sasa naambia amekuwa, it means ni kwamba this time sasa ndio kama chochote anajitegemea. Kwa sababu tena wewe hapa sasa hivi kwanza umeona umekuwa sababu gani? Uko kwako unajitegemea mwenyewe. Ndio wazazi kwa na shida na una nini? Ndio Mbosso. Mbosso amekuwa.